Kijana wako anabebwa kwenye mfuko wa rambo, yani rambo, yani mabegi ya kuvaa nani mgongoni, ndivyo inavyotakiwa. Alafu naona kapu kubwa, alafu wakakamata akili, wakakamata fahamu. Ninasoma kwenye tumbo lako maombolezo kwa ajili ya uzao wangu. Yaani kwenye tumbo lako imeandikwa hivi, maombolezo kwa ajili ya uzao wangu. Kinachotokea naona chini kifo kinategwa kwa ajili ya kijana wako afe. Alafu chini naona taa nyekundu inawaka, ikiwaka nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema sadaka ya mama yake imekuwa ikiachilia kitu. Kwa hiyo inakosesha nguvu roho inayoachiliwa kumuua mtoto wako. Lakini wakaandika chini yake, kama basi atashikilia, tunajua atafika mahali atachoka. Tukishamchosha tutamaliza. Tutakachofanya tunaiba uchaji Mungu wa huo kijana. Kwa hiyo kinachoshikilia mtoto wako ni maombi yako, ni sadaka na maombolezo. Lakini wakasema wakaiba uchaji Mungu. Kwa wakasema wanaandika watashindana na wewe taratibu. Utafika mahali utachoka kiimani, kila kitu. Kishachoka wanafanya mambo yao. Sasa Mungu amefanya kitu leo, na hivi ambavyo naongea na wewe, naongeza anointing na upako wa Roho Mtakatifu. Mtoto wako atakufa, uzao wa baraka, uzao wa kifalme,